Karibu tena mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Lesoni juma hili, ikiwa ni katika siku nyingine tena, tukiwa tunaelekea miisho ya wiki, ni siku ya Alhamis. Nikumbushe tu kwa ufupi, jana tulikuwa na sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili, na hoja kubwa ilikuwa ni kukaa na kutafakari makuu ambayo Mungu ametutendea, na tukipata muda wa kufanya tafakari fupi, tutagundua namna gani tunaweza tukamsifu katika roho na kweli. Siku ya Alhamisi nilikutajia kichwa cha somo kama unakumbuka siku ya jana. Wala usizisahau fadhili zake zote. Wala usizisahau fadhili zake zote. Wala usizisahau huruma zake zote. Wala usisahau upendo wa Mungu. Ni siku ya Alhamisi na fungu elekezi ni Zaburi elekezi ni Zaburi ya 103. Kabla tujaanza, mpenzi mtazamaji, kuna namba inapita hapo. Karibu tena kwa ajili ya maswali, lakini pia karibu kwa ajili ya mchango na chochote ambacho utajisikia kukiandika. Ni kipindi ambacho kinarushwa kila usiku wa saa 2 na Sakina SDA YouTube channel. Nikukaribishe kwa ajili ya ombi la ufunguzi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako, kwa pamoja nasi tunapokwenda kujifunza, katufundisha leo sasa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, amen.
Amin.
Zaburi ya 103, wala usizisahau fadhili zake zote. Nichukue nafasi hii kukusomea upate kujua ni nini tunakwenda kujifunza katika siku ya leo. Ni Zaburi iliyoandikwa na Daudi, mkumbushe, lakini kama tulivyojifunza katika mianzo ya lesoni hii kwamba Zaburi imeandikwa na waandishi wa wengi wengi, takriban kama 8 hivi. Zaburi ya 103 imeandikwa na Daudi. Anasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Ndipo ambapo tunapata kichwa cha somo cha Alhamisi, ikiwa ni fungu la pili la Zaburi ya 103. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Auaibisha mema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israel matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, na mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Labda niishie hapo, lakini ni sura nzima ya Zaburi 103 ambayo ina jumla ya mafungu 22. Nikazie fungu la 10, anasema hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Hiyo ni Zaburi ya 103. Wala usizisahau fadhili zake zote. Tunakwenda kupata mjadala mfupi na kwa ufunguzi nimkaribishe Edwin. Karibu tuambie machache katika siku ya Alhamisi, wala usizisahau fadhili zake zote.
Asante sana mwenyekiti. Najua kama uliwahi kusaidiwa kitu fulani na mtu amekusaidia kitu fulani, alafu baadaye ikaenda siku zikapita, yule mtu labda akafanya tu kitu, labda ukamwomba tena msaada, alafu baadaye kukwambia hana, alafu alipokuambia hana, wewe ukajikuta unasahau wema wa kwanza ambao aliwahi kukutendea, ukaanza kumlaumu. Nini ambacho nataka kukijenga hapa? Kitu ambacho nataka kujenga, mara nyingi wanadamu tumekuwa na changamoto moja kwamba pamoja na Mungu kuwa ametusaidia katika mambo mengi sana, lakini pale inapotokea changamoto huwa tunasahau fadhila za Mungu katika mambo mengine ambayo tumewahi kuyapitia. Hebu jaribu kufikiria, ndugu mtazamaji au ndugu msikilizaji, ni mambo mangapi ambayo umewahi kutendewa, lakini baada ya kukosa kitu fulani, kukosa jambo fulani jingine likafuta yale mambo mengine yote ambayo ulikuwa unayakumbuka. Hicho ni kitu ambacho kinawakumba watu wengi. Sasa Zaburi ya 103 anajaribu kuonyesha, Daudi anajaribu kuonyesha baraka za Mungu mbalimbali ambazo Mungu amewahi kumtendea, licha ya kwamba wakati mwingine anapita katika njia ambazo zina machungu zaidi, lakini kila akikumbuka baraka za Mungu jinsi ambavyo zimekuwa nyingi, zinamfanya Daudi amsifu Mungu.
Kwa hiyo ndio maana hii Zaburi inakwamba wala usizisahau, ni kwamba lazima tukumbuke, tukae. Ndio maana kuna ule wimbo unasema kwamba hesabu baraka za Mungu, sijui hesabu, yaani tunapaswa kuweza kuzihesabu baraka za Mungu. Ndio lesoni ya leo inavyosisitiza. Lakini la fadhili za Mungu ziko katika aina mbalimbali. Je, sisi kama watumishi wa Mungu au watoto wa Mungu tunaitikiaje hizi fadhili za Mungu? Zaburi ile ya 103 fungu la kwanza na la pili linaeleza jinsi gani ambavyo tunaweza kuitikia hizi fadhili za Mungu. Kwanza kwa kuweza kumuhimidi Bwana. Tunapaswa kuweza kumuhimidi Bwana kwa sababu tumejifunza katika lesoni iliyopita, Bwana ni mtukufu, Bwana ndiye aliyetuumba, Bwana ndiye anayetuweza kututoa katika changamoto ambazo tumo akatupeleka katika hatua nyingine. Kwa hiyo lazima tumuhimidi Bwana. Lakini pia hizi fadhili za Mungu tunaweza kuziitikia pia kwa njia ya kuweza kukumbuka fadhili za Mungu katika maagano mbalimbali ambayo Mungu amekuwa ameyaweka. Hata tukiangalia katika Agano la Kale utagundua kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo Mungu aliyatenda kwa watu. Yale mambo ambayo aliyatenda kwa watu, ukikumbuka tu ule wema na zile huruma pamoja na wanadamu kumwasi, ni kitu ambacho kinaweza kikaamsha chachu ya kuweza kutusaidia sisi kuweza kujua wapi ambapo tunapaswa kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo lesoni ya siku ya Alhamisi, mwandishi anajaribu kutuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza kukumbuka baraka za Mungu. Unajua huwa ni ngumu sana kukumbuka baraka za Mungu katika changamoto. Pale ambapo mambo yameenda sivyo, mara nyingi huwa tunamnung'unikia Mungu. Lakini piga tu picha mambo mangapi ambayo Mungu amewahi kukusaidia. Daudi yeye alizikumbuka, lakini je, mimi na wewe tunazikumbukaje? Je, tatizo moja linaweza likafanya mimi nikafuta baraka, mambo makubwa ambayo Mungu amewahi kunitendea? Kumbuka hata katika ajali amekuwa akituokoa, kumbuka amekuwa akituokoa katika mambo mbalimbali, ametupa chakula, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo lesoni mimi ilinipa tafakari kubwa kuonyesha jinsi gani ambavyo ninapaswa kuweza kukumbuka baraka za Mungu. Ndio maana nimeamua kushare na wewe ndugu mtazamaji, ukae kawe na familia yako, tafakari mambo gani ambayo Mungu amewahi kutendea. Yawezekana ukawa na mambo mengi sana ambayo kila siku unamuomba Mungu bado hajajibu, kama yuko kimya. Hiyo sio sababu ya wewe kuweza kufuta zile baraka nyingine ambazo Mungu amewahi kutendea. Hebu jaribu kuzihesabu ili iwe rahisi kuweza kujua jinsi gani unaweza kupiga hatua ukaweza kukua kiroho. Asante.
Asante sana ndugu Edwin. Mpenzi mtazamaji, ameongea kwa upana zaidi na ni kama amemaliza somo kabisa la siku ya leo. Brian, sijui una cha kusema, naamini unacho cha kusema. Katika siku ya Alhamisi anasema wala usizisahau, wala usizisahau. Unapozungumzia kutokusahau kitu ni inakurejesha moja kwa moja katika kukikumbuka. Yaani nadhani kichwa somo kiko wazi sana. Wala usizisahau inakurejesha katika kukikumbuka.
Kumbe ulishatendewa. Kwa hiyo kama ulishatendewa ina maana unarejea kile ambacho umekutendea.
Yeah, rejea sasa. Unakikumbukia. Katika mafungu haya ya Zaburi ya 103 kuna fungu linatukumbusha pia juu ya wana wa Israel. Unajua Biblia imeandika vitu ili tupate kujifunza kupitia kwayo. Wana wa Israel walikuwa ni watu wa kulalamika. Walikuwa ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wanasahau mapema sana, yaani ukuu na utendaji wa Mungu ulio dhahiri katika maisha yao. Sasa kwa nini anatujia na katika siku ya leo pia? Ni ili sisi tukapate kujifunza kwamba hatupaswi kuyasahau makuu ambayo Mungu ametendea katika maisha yetu. Hatupaswi kusahau wema wake katika maisha yetu. Nadhani nisikuwe mwongeaji sana. Ndugu Brian, karibu kwa ajili ya chochote katika siku ya Alhamis.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Siku ya Alhamis kama mwongeaji wa kwanza alivyozungumza, kwa kweli amezungumza kwa upana.
Yeah.
Inasema kwamba wala usizisahau fadhili zake zote. Nikajaribu kutafakari kwamba hivi unapoambiwa kwamba yani mtu ambaye amekutendea wema, ambaye yuko juu yako, yani kiuchumi labda, tuzungumzie bosi wako, afu nitakuwa umbariki bosi wako, unafanyaje? Hili somo limejaribu kutuleta katika neno, limeanza nafsi yangu muhimidi Bwana. Nikajaribu kuelezea neno kuhimidi kama kubariki. Na nilipozungumzia kuhimidi kama kubariki, sasa tukajiuliza kwamba hivi sisi tunawezaje tukaweza kumbariki Mungu? Yaani angalia uwezo wake, angalia nguvu alizo nazo, alafu ujiulize kwamba sasa nitakuwa nimbariki Mungu. Ni swali ambazo ukitafakari kwa hali ya ubinadamu hatuna kitu chema ambacho tunaweza tukatoa kwa Mungu ambacho kinaweza kumbariki nafsi yake. Lakini likajaribu Kuturejesha kwamba tunawezaje. Ukisoma Zaburi ya 103 imejaribu kujiuliza namna nyingi, lakini pia hata ukisoma Zaburi nyingi, mtunga Zaburi anajaribu kujiuliza ile ile kichwa cha somo kwamba usisahau fadhili za Bwana. Baadhi ya Zaburi zikaja na lugha kwamba siku nikisahau fadhili za Bwana, basi ulimi wangu gandamane na kaa la kinywa changu. Anajaribu kujiuliza mafungu baadhi, ukija anajiuliza mwanadamu ni nini hata umkumbuke.
Yeah.
Ukisoma hii Zaburi ya 103 anasema mwanadamu ni kama majani ya kondeni. Yaani kwamba leo yupo, kesho hayupo.
Kesho hayo. Yeah.
Ukilinganisha na ukuu wa Mungu. Sasa nikajaribu kujiuliza kama sisi udogo wetu tulionao na ukuu wa Mungu, tutafanyaje ili kuweza kumbariki? Ametoa namna mbili ambazo tunaweza tukazitumia katika somo hili kwa ajili ya kulibariki jina la Bwana. Njia mojawapo kama alivyozungumzia mzungumzaji wa kwanza ni kwamba kwa kumsifu, kumrudishia sifa na utukufu, kutambua kwamba ni yeye ndiye aliyetufanyia. Njia moja ambayo tunaweza tukaitumia. Lakini njia ya pili ambayo tunaweza tukaitumia ni kujaribu kukumbuka maagano ambayo Mungu ameweza kutenda kwa ajili yetu. Kwa kuzitunza zile amri zake, basi tunalihimidi jina lake, tunalitukuza jina lake.
Yeah.
Labda tuiwe kama tafakari kwetu kwamba tunaposema usizisahau fadhili za Bwana, hebu kila mtu kama alivyozungumza kwamba hebu jaribu kuangalia siku baada ya siku. Unajua mara nyingi tunahesabu yale ambayo tumeomba, tunasahau yale ambayo Mungu anatenda hata sisi hatujaomba.
Yeah.
Nadhani hilo ni kitu ambacho pia tutafanya tukumbuke. Zote hizo ni fadhili za Bwana ambazo anatutendea.
Yeah, na hivyo ambavyo hatuviombi na anavifanya ndipo ambapo tunapaswa kushuhudia wema wake na fadhili zake. Tunaendelea mtazamaji, katika siku ya Alhamisi. Mimi hupenda kuwaambia watu wakae wajaribu kupata hata dakika chache za kutafakari siku nzima ilivyoenda na kujua wapi ulifanya sawia na mapenzi ya Mungu na wapi haukufanya sawia na mapenzi ya Mungu. Lakini kwenye lesoni siku ya Alhamisi nadhani pia itanibadili na mimi mawazo. Paragraph ya mwisho kuna nukuu ya Ellen White anasema, inatufaa sana kuwa na saa moja kila siku kutafakari maisha ya Kristo. Nadhani tukizungumzia kutafakari maisha ya Kristo, sasa sijui mnalekaje, tulifanya liongezeke kwenye unapotafakari mienendo yako ya kila siku ya siku nzima, unaongeza na kutafakari maisha ya Kristo, au tunapotafakari maisha ya Kristo kuna meza yote na kufanya kiwe kitu kimoja. Maana ukweli ni kwamba kutafakari maisha ya Kristo ni kama kutafakari utendaji wake katika maisha yetu. Au mimi ninakuwa natoka nje, nyie mnaweza mkalizungumziaje kutafakari maisha ya Kristo, au tunazungumzia kifo chake msalabani, kutafakari maisha ya Kristo?
Unaweza ukatafakari maisha ya Kristo kwa namna nyingi. Ukisema kutafakari maisha ya Kristo kwa ujumla ni ngumu. Aliishi miaka 33. Sasa sijajua kwamba utatafakari miaka 33 ndani ya lisali moja. Sio, nadhani inakuwa ni ngumu.
Nadhani ni matendo. Yeah.
Yaani tukijaribu kuiangalia kwa namna hiyo, tutaangalia kwamba unaposema tutafakari ukuu wa Kristo au maisha ya Kristo, tutaangalia mienendo yake alipokuwa pamoja na sisi hapa ulimwenguni, jinsi alivyoenenda, jinsi alivyohusiana na watu, lakini jinsi pia ambavyo alitenda kazi yake. Tunaona kwamba kati ya wanadamu ambao waliishi miaka ambayo kidogo kweli ukisikia mtu aliishi miaka 33 duniani ni michache sana, lakini alifanya kazi yake na kuitimiliza katika ubora ambao usingehitaji muda wa ziada.
Ni chache sana. Yeah.
Tunaweza tukautafakari kwa namna hiyo, lakini hiyo ni namna moja tu ambayo nimeizungumza. Lakini tunaweza tukaangalia jinsi alipokutana na maskini, aliwashughulikiaje, maisha yake na mienendo. Ukisoma baadhi ya mafungu katika Biblia, nadhani sura ya kwanza ya kitabu cha Luka inasema akawa akimpendeza Mungu pamoja na nani?
Na wanadamu.
Na wanadamu. Tunaangalia maisha yake kwa ujumla. Yaani kuna vitu vingi ambavyo tukivitafakari vitatusaidia hata sisi katika mienendo yetu. Kumbuka sisi tunajiita Wakristo tukijaribu kuonyesha, yani tunamuonyesha Kristo katika ulimwengu huu wa leo.
Kielelezo. Yeah.
Sisi ni kielelezo wa Kristo. So pia inaweza ikawa kwa namna hiyo.
Okay, ulikuwa una cha kusema?
Unajua, ukiangalia kiuhalisia kutafakari maisha ya Kristo, mwandishi anajaribu kutuonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa akifundisha na kwa kutegemea fadhili za Mungu. Katika maisha yake yote amekuwa akionyesha wanadamu jinsi gani ambavyo huruma za Mungu zilivyo kubwa. Ina maana kitendo cha Mungu kushuka kunadhihirisha huruma za Mungu zimekuwa kubwa sana. Ndio maana unaona mwandishi anataka sisi tuweze kutekeleza angalau kufuata tabia za Yesu, kuzifuatisha mienendo ile ili iweze kutusaidia, kwa sababu tabia za Yesu ni zina aksi tabia za Mungu. Kama zina aksi tabia za Mungu, ina maana tunategemewa kuwa na sisi ni watu ambao tuna fadhila, watu wenye huruma kwa watu wengine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekiona katika somo hili.
Yeah, asante sana. Lakini pia katika nukuu hii kwa maelezo ya mbele zaidi alituelekeza namna ya kutafakari maisha ya Kristo.
Kwa ambavyo nilikwisha kuzungumza mara ya kwanza kwamba utafakari mwenendo wako binafsi wa siku nzima.
Mm.
Nadhani tukisema na utafakari pia na maisha ya Kristo, upate hata wasaa mchache kwa siku kutafakari maisha ya Kristo.
Mm. Mm.
Tukitumia maisha ya Kristo nadhani inaweza ikawa inabeba na ile ya kutafakari maisha yako, maana kama Kristo ni kielelezo kwetu, ina maana unafanya kusahihisha sasa wewe kwamba okay, yeye alienenda hivi, mimi leo imekuwaje?
Mm. Unikopi. Mm.
Mimi leo
Yaani kwa Kristo ni kama marking scheme.
marking, yeah, nadhani hilo ni sahihi zaidi. Kristo ni kama marking scheme katika maisha yetu na katika mienendo kwa ujumla. Mwandishi hapa chini anatukumbusha kutafakari zaidi juu ya kifo chake. Nadhani unapotafakari mateso ya Kristo, unaweza ukiangalia kwa namna ambayo ni sijui tusemeje, namna nzuri zaidi, inaweza ikawa ni badiliko tosha katika maisha yako. Kutafakari tu upendo ambao aliudhihirisha kupitia kifo chake, inaweza ikawa ni kila kitu katika mabadiliko na development, ukuaji wewe binafsi wa kiroho. Anasema wala usizisahau fadhili zake zote, wala usahau wema wa Bwana.
Mm.
Mpenzi mtazamaji, wala usahau huruma zake, wala usahau upendo wake katika maisha yetu ambao unajidhihirisha kupitia vitu ambavyo tunamuomba na anatupatia, lakini pia unajidhihirisha kupitia vitu ambavyo hatumuombi lakini bado anatupatia.
Mm.
Hapo ndipo ambapo tunashuhudia utunzaji wake ulio hakika na dhahiri.
Mm.
Asante mpenzi mtazamaji, ulikuwa katika nasi katika kipindi cha lesoni juma hili, na ikiwa ni siku ya Alhamisi, kichwa cha somo wala usizisahau fadhili zake zote. Nikukaribishe tena katika siku ya kesho tukiwa katika ufunguzi wa Sabato, tukiwa tunafanya sum up ya somo la juma zima, tukiwa tunafanya hitimisho ya juma zima. Ni matumaini yangu masomo haya yamekuwa ni baraka wa pekee sana katika maisha yako, lakini pia pengine amekuwa akikusaidia katika ujifunzaji wa lesoni. Kuna watu wanahisi lesoni huwa ni ngumu na pengine wakianza kujifunza wanaweza wasiwe wanaelewa, lakini kupitia kipindi hiki unapata kuona na kupata mwanga wa kujifunza lesoni. Karibu tena katika siku ya kesho, nikukaribishe katika ombi la kufunga. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu tena kwa masaa mengine. Hakika tunazidi kuona wema wako, fadhili zako na upendo wako katika maisha yetu. Umetuongoza katika kujifunza na tafakari fupi katika siku ya Alhamisi. Zidi kuwa pamoja nasi tena katika siku ya kesho, ni katika jina la Yesu, amen.